Swala la kivuko, nimefurahi mmezungumza umuhimu wa private sector au sekta binafsi. Kwa kweli kivuko hiki miaka yote kimekuwa kikiendeshwa kwa serikali, na katika uendeshaji wake mara kadhaa tumekuwa tukipata changamoto mbalimbali za uendeshaji wa vivuko. Kwa hiyo pamoja na juhudi za serikali kuhakikisha watu wanapata vivuko salama na wanavushwa, lengo letu ni kuishirikisha ipasavyo sekta binafsi kama tulivyoanza kuishirikisha sasa hivi. Kuna kivuko kile wanaita nini, taxi nini sijui, ambacho kinachukua watu na kuvusha. Lengo letu ni kushirikisha kwa kiasi kikubwa sekta binafsi iweze kutoa vivuko na ivushe watu pale. Na tukiweza kufanya hivyo, tutapunguza mzigo mkubwa kwa serikali, kwa sababu mzigo wa kuendesha vivuko vile, kuvitunza na mambo mengine ni mzigo kidogo kwa serikali. Lakini tukiachia sekta binafsi, huo mzigo utakwenda upande wa pili na serikali tutakuwa hatuna mzigo huo. Kwa hiyo pamoja na kuagiza tutengeneze kivuko kipya, kitakapofika tutaingia mkataba na sekta binafsi, wakiendeshe, watoe huduma na tutaelewana huko kwenye mikataba. Swala jingine aliloomba mbunge hapa ni tozo za daraja. Ni kweli daraja la Kigamboni tunatoa tozo, lakini hii imetokana na mradi wenyewe ulivyojengwa. Daraja la Kigamboni ni mkopo, na kama ni mkopo lazima mkopo ule tuurudishe, na hakuna wa kurudisha isipokuwa sisi wananchi wenyewe tunaotumia hizo huduma. Ni experience au uzoefu wa mwanzo kuona wananchi wanalipa kupita pale, na wengine walisema mbona daraja la Tanzanite watu hawalipishwi? Tanzanite ni fedha ya serikali 100%. Mkopo wa Kigamboni ni daraja la Kigamboni ni mkopo ambao lazima urudishwe. Lakini nataka niseme wananchi sasa mzoee huduma za aina hii, barabara za aina hii zitakuja nyingi ndani ya nchi yetu. Ile kila kitu be wa ure bure kidogo kidogo itakuwa inaondoka. Ili tuendelee, lazima tuwe na mabarabara, lazima tuwe na madaraja makubwa, lazima tuwe na vivuko vizuri, na hayo yataletwa na sekta binafsi. Na ili sekta binafsi waendelee, lazima wananchi tulipie hiyo huduma. Kwa hiyo tozo tunaweza tukaangalia kuipunguza, lakini sio kuiondosha. Kwa ndugu zangu, kwenye la tozo nataka ieleweke hivyo. Baada ya kusema hayo, nataka niendelee kutilia mkazo tu kwamba serikali itaendelea kujali na kuheshimu mchango wenu mkubwa katika kusukuma gurudumu la maendeleo, ambalo miongoni mwa malengo ni kuwaondolea dhiki wananchi, dhiki za aina yoyote ile. Na baada ya kusema hayo, sasa nitamke rasmi kwamba mitambo ya uchimbaji wa visima, ujenzi wa mabwawa pamoja na mradi wa kuboresha huduma za maji katika jiji la Dar es Salaam kupitia visima virefu vya Kimbiji sasa umezinduliwa rasmi.